Nyosha mikono yako tumwabudu Mungu. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Mungu wetu. Tuimbe wote. Hallelujah. Tuimbe wote. Hallelujah. Hallelujah, Bwana. Hallelujah. Iba. Hallelujah. Oh. Wetu. Hallelujah. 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 Oh. Hallelujah. Bwana wa majeshi. Hallelujah. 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 Tunasema Baba, tunaimba. Tunaimba. Unaweza, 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 Baba, unaweza. Unaweza, Takatifu, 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 Baba, wewe takatifu, Baba, takatifu, takatifu, Baba yetu takatifu, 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 Mungu wetu takatifu, haleluya, takatifu. Oh. Sema Roho Mtakatifu, asante kwa neema, asante kwa nguvu yako, asante kwa rehema zako, asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, asante kwa neema, asante kwa rehema zako, asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya nguvu yako, katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya nguvu yako, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu.
Amen.
Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu.
Amina, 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 amina.
Makofi yako hayatoshi.
Amen.
Makofi yako hayatoshi. Ongeza makofi yako.
Amen. Amina, amina, amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nahitaji tusikize ushuhuda. Nahitaji nisikize shuhuda. Please. Kama una ushuhuda, tufanye haraka.
Amen. Amina.
Karibu tuweze kumshuhudia Mungu kwa yale ambayo ametenda kwetu.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Jina naitwa Luiza John Lukanga. Nimeokoka na mpenda Yesu. Amina. Bwana, niko mbele ya madhabahu hii kumwaibisha shetani. Haleluya. Nakumbuka mwezi uliopita tulipata taarifa kule shuleni kwetu ambapo tulikuwa tunafanya biashara kwamba wanatakiwa wafanya biashara wote waondoke. Namshukuru Mungu alinipa nafasi tena. Baada ya kutajwa baadhi ya majina waondoke, mimi nilibaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kubaki kwangu, adui alisimama, aliingilia kati. Kuna watu baadhi walienda hadi kwa mkuu wa shule, wakaenda kuomba nafasi. Waenda kumwambia mkuu, tunaomba nafasi kwa sababu maisha yetu yote tunategemea mahali hapa. Mkuu wa shule alikataa, akawaambia hapana. Huu mpango sijaupanga mimi, ni mpango wa serikali, ni shule zote, haijalishi sekondari ama shule ya msingi. Lakini waliinuka wakasema, mbona tumesikia Mama Lulu anabaki? Yeye ni nani na sisi ni nani? Wakasema Mama Lulu anabaki hapa kwa sababu ya kazi maalum, huwa yeye anahusikaga na walimu hapa. Kwa kweli baada ya kuondoka pale, mkuu wa shule alitafakari. Baadaye siku ya pili alinipigia simu, natoka tu kanisani baada ya jioni, akanipigia simu akaniambia, mwanangu, naomba unisamehe. Nikasema kwa nini mama? Tulikubaliana ubaki hapa shule, lakini kuna maneno yanaendelea, ili kukulinda wewe na pia kulinda kazi yangu, naomba tu uje kuhamisha vitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina mama. Kuna hichi kipindi ilikuwa kidogo na hali ya kuumwa umwa. Siku ya Ijumaa, Alhamisi usiku nikapata taarifa kule kwa wakwe zangu Machimbo, shangazi yake na mume wangu kafariki, na ilikuwa saa 8 usiku. Kwa hiyo sikuweza tena kwenda kuhamisha, ikabidi niende msibani. Baada ya kurudi kule juzi nikapata kibali cha kwenda kuhamisha. Nashukuru nimefika pale, walinipokea vizuri, wakaniambia kuwa na amani, Mungu atakupa sehemu nyingine. Nikasema amina. Naamini ya kwamba Mungu wangu hajaishindwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kutoka pale, nimefika nyumbani, nimewaza, nikasema Roho Mtakatifu, kweli unaniaibisha. Nitakaaje, nitaishije? Lakini nikasikia sauti inasema, hebu nenda kwa Baba Tony, nenda kaongee na yule baba na frame pale. Na kweli ilipofika jioni nikamfuata, nilimkuta yeye na mke wake. Nikawasalimia vizuri. Nikamwambia shemeji, naomba unisaidie hapo nipangishie. Nitakuwa na kupoza kitu chochote nitakachokipata. Unataka kufanyaje? Nikamwelekeza, sikumficha. Jibu aliloniambia ni kwamba kwa kweli Mungu akubariki sana. Mimi siwezi kukupangishia, nakupa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli nilimshangaa huyu Mungu alivyokuwa wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ule usemi wanasema ya kwamba ukimpiga chura teke unamuongezea mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo namshukuru sana Mungu wa madhabahu ya Upanga wa Moto kwa kuendelea kunitetea na kunipigania. Lakini baada ya hapo nilipotoka shule, kuna roho inaniambia nenda kanisani, nenda kanisani. Kweli nikapanda bajaji, yule aliyechukua mizigo akapita na pikipiki. Nikafika hapo namshukuru, mkuta baba, nikamsalimia. Lakini nikasema ya kwamba Mungu anasema kwamba chagulia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuvuna baraka kupitia watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na sadaka kidogo tu. Nikamwambia baba, naomba ipokee sadaka, ongezea kwenye simenti kwa ajili ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baada hapo nikaondoka. Lakini jana alinifuata akaniuliza, vipi, unaanza lini? Nikamwambia nitaanza Jumatatu. Yaani kwamba ananiulizia sasa kwamba lini unaanza. Wanatamani wawepo, waone nikiwepo pale. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu wa madhabahu ya Upanga wa Moto hajawahi kushindwa kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Adui alikuwa anataka kuniaibisha, lakini Mungu kaniinua tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Ukiwa na ushuhuda usikae na ushuhuda, ni moja ya sadaka yako kubwa sana mbele za Mungu. Karibu na ushuhuda.
Karibu Mwenye shuhuda tuweze kumshuhudia Mungu. Tunaona jinsi gani Mungu alivyoweza kufanya njia mahali ambako mtumishi wake alikuwa haelewi. Ndipo pale kuna neno linalosema kwamba njia za Mungu hazichunguziki. Mungu alifunga njia upande huu, Mungu akafungua njia upande mwingine. Karibu na wewe uweze kutuelezea yale ambayo Mungu ametenda kwako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Maria Mbilia, natokea Mbondole. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi napenda kumshuhudia Mungu kuhusu mdogo wangu aliyetoka Mbeya siku ya Jumatano. Ameingia hapa Dar es Salaam kwenda kumpokea Mbezi. Alikuwa na changamoto za magonjwa kutoka mwezi wa kwanza. Amesumbuliwa yani kwa kipindi chote, ikiwa amezunguka nchi ya Malawi, ametibiwa ikashindikana. Hapa Tanzania Mbeya, Tukuyu amehangaika, wilaya ya Kyela pale amehangaika, napo ikashindikana. Kuna siku moja nilimwomba baba amuombee kwenye simu, lakini baba alimwambia kwenye simu akasema, nataka uje huku Dar es Salaam, tatizo lako sitoweza kukuombea kwenye simu, likaisha moja kwa moja. Na ni kweli mdogo wangu alichukua hatua, akaja siku ya Jumatano, nikafika naye mpaka nyumbani hapa. Ijumaa tukaanza ibada hapa, alimfungua. Napenda kumshukuru Mungu, hali ambayo alitoka nayo Mbeya kufika hapa Dar es Salaam tofauti na alivyofikia tangu alivyopokea uponyaji kutoka madhabahu ya Upanga wa Moto. Kwa napenda kumshukuru sana Mungu. Najua tu kwamba Mungu ataendelea kumuimarisha kile kidogo kilichobakia. Kwa napenda kumshukuru sana babangu wa kiroho, nasema asante. Ndio ushuhuda wangu wa leo.
Utukufu kwa Bwana. Haya, una ushuhuda, tufanye haraka. Testimony.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nakumbuka siku moja ilikuwa hapo nyuma kidogo, baba alinipigia simu akaniambia niingie kwenye maombi kwa sababu anaona roho ya uharibifu katika ofisi yangu, kwamba kuna wakaguzi watakuja lakini watakuwa si kama wametumwa fulani hivi. Akaniambia niingie kwenye maombi kwa ajili ya kufunga huo uharibifu. Namshukuru Mungu, ni kweli wiki iliyopita nikiwa tu nimefungua ofisi, ndio nimefungua, hata sijafanya chochote, ghafla alikuja kama mteja, kumbe gari walikuwa wameipaki sehemu nyingine. Alikuwa ni mkaguzi kutoka TMDA, mamlaka ya dawa na chakula. Amefika, nikamkaribisha kama mteja. Ghafla akasema mimi ni mkaguzi na akatoa vitambulisho. Nikamwambia karibu Roni, nikasema Roho Mtakatifu shughulika mwenyewe, kwa maana sijapangilia chochote hapa na sijui cha kumjibu. Nikampokea tu vizuri, akasema naomba kukagua, nikamwambia ingia. Akaanza na vibali, namshukuru Mungu vibali vilikuwa viko sawa. Akaingia kwenye dawa, baadhi kweli kulikuwa na mapungufu, kulikuwa na vitu ambavyo pia sitakiwi kuwa navyo, lakini vilikuwepo. Namshukuru Mungu, lakini ni kwa sababu ya yale maombi akufanya chochote na kuandika faini yoyote, alinijazia ripoti nzuri na akaondoka. Namshukuru Mungu sana kwa hilo, kwa sababu kosa moja tu la dawa hii moja ambayo ilikuwepo pale, angeiandikia ripoti faini yake ni 300,000. Lakini namshukuru Mungu akufanya chochote, aliondoka na akanipa warning. Lakini ushuhuda wa pili ni wakaguzi pia walipita wiki tena hii iliyoisha. Nilikuwa niko kwenye maombi makubwa sana, nikawa nimekaa tu pale, ni wakaguzi tu wa serikali manispaa walikuwa wanakagua leseni na service levy. Nikiwa nimekaa tu pale nje kwenye kiti. Yaani huwezi amini, ukiwa karibu na Mungu. Lakini pia napenda kushauri, ukiwa mfanyabiashara au mfanyakazi, usiache kutoa fungu la kumi. Fungu la kumi lina nguvu sana ya kukulinda na kukusogeza kwenda mbele. Usiache kutoa. Huo ni ushauri tu. Lakini walikuja, walipita ofisi zote. Nimekaa pale, jamani, sijaguswa wala ofisi yangu haijaguswa, haijafunguliwa hata kufunguliwa.
Wanaipita, wanaitazama, wanaivuka, wanaenda ofisi nyingine, wanaitazama, wanaenda ofisi nyingine. Baada ya wale wakaguzi kuondoka, fununu zikaanza, mimi ni mchawi. Hebu mpigieni tu Bwana makofi kwa sababu hajawahi kumwacha mtu anayemtegemea. Bwana Yesu asifiwe sana, namshukuru Mungu na nimemaliza. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Pigie Yesu makofi. Una ushuhuda? Mimi nataka nisikize shuhuda leo. Kama sicho nisingekuja. Nisikize ushuhuda.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna wimbo unasema amenitoa mbali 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 sana Amenitoa mbali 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 sana Haleluya kanisa. Haleluya. Kuna vitu vingi naendelea kumtukuza Mungu kupitia hii madhabahu ya Upanga wa Moto. Kwa majina naitwa Caroline Merkion Njawike. Mimi ni Mnyakyusa. Nampenda Yesu. Haleluya. Haleluya. Nasema nampenda Yesu.
Subiri kwanza. Kwani tumekuuliza kabila?
Hapana baba.
Mbona wengine hawajajitaja kabila? Unatubagua eh?
Hapana, kila mtu anavyotamani ajitambulishe taifa lake au kabila lake.
Haya.
Haleluya.
Unatamba na Unyakyusa wako.
Amina.
Hongera.
Kuna vitu naendelea kumtukuza Mungu kupitia madhabahu. Kuna sehemu unaweza ukaona kama hauwezi, lakini tamani kiu yako ya ndani mtangulize Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo tunaendelea kuvifanya tunaona kama Mungu hayupo, lakini akili yako na mawazo yako ukimwelekeza Bwana Yesu, vingi vinawezekana. Kuna sehemu nilikuwa napitia kwenye magumu, nimetoka katika hali ya kutangatanga. Tunasema kutangatanga maana pindi unapoishi kwenye mji sehemu ya mtu unakuwa kama mtu unayetangatanga. Haleluya. Lakini sasa kupitia ile neema ya madhabahu nimetoka katika kuishi maisha yale ya kuishi kwenye miji ya watu, niko kwangu sasa kupitia neema ya madhabahu imenitoa sehemu na kunivusha sehemu nyingine. Haleluya. Pia napenda kumshukuru Mungu kupitia hii madhabahu. Nyingi huwa zinajitokeza, lakini pindi Mungu anaposimama kupitia mtumishi wake, naona Mungu anafanya msaada. Kuna kijana wangu wa kwanza, kuna tukio lilitokea, alipigwa na chupa. Kwa wale ambao walimuona walizani amekufa, lakini kupitia ile neema ya madhabahu nikasema, Bwana Yesu nakutegemea wewe, maana hakuna njia nyingine, ni wewe uliye tabibu. Baba alivyosema neema iko kwako na itakutangulia. Nilivyoenda kufika pale hospitali, kweli walikuwa wamemweka tu, hakuna huduma yote tangu usiku mpaka ile asubuhi tunaenda sisi kupata taarifa. Maana hata yule aliyemuona akatupigia simu akasema atakaye kuja hapa aje ni mwanaume sio mwanamke. Kusikia lile neno, hata kama ukiwa mzazi unaona kabisa hapa hamna kitu, lakini nikasimama nikasema sitoi mchozi, naamini Bwana Yesu ndio anayefanya, ni tabibu wa kweli. Haleluya. Na kweli nilipofika pale, tulivyoingia wakasema ataingia mke wake tu. Akaingia, alipofika kule akasema mama haongei. Nikasema mimi nina ujasiri na ataongea. Walipoendelea kumhangaikia wakasema mbona mtu mwenyewe sasa tulisema tunataka hela. Wakaanza kumshughulikia pale, nikasema hela ni nini? Wewe nenda, mimi sina mia, sina chochote. Lakini namshukuru Mungu alisimama muda ule ule, hata kama hela ikuwepo, zikapigwa simu, watu wakapokea taarifa huko. Tunashangaa muda tumekaa pale, wakasema tunatakiwa 22,000. Sina kitu. Lakini nikashangaa kwenye simu inaingia pesa na ikaanza kutibiwa pale pale, na muda ule ule wale waliozani amekufa wakaona mtu anaongea na kuambia nataka kula, njaa inaniuma. Namtukuza Mungu wa madhabahu hii. Haleluya. Mpaka sasa ni mzima.
Amen. Makofi yako hayatoshi. Umetuletea baby care. Haya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Kwa majina yangu naitwa Judith Vistus. Nampenda Yesu, nimeokoka. Kwanza kabisa niko mbele za Mungu na mbele zenu kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Namshukuru Mungu nimeongeza uzao.
Umeongeza familia. Hujatuambia ni nani huyo.
Wa ng'ombe hao anachukua.
Huyu ni mtoto wa kiume anaitwa Vikram Vistus.
Ah, huyu anapeleka.
Wakaniandikia vifaa nikanunua. Ilipofika siku ya Jumanne, kila mtu aliyekuwa anakuja ananipita. Dokta ananiambia mi bado, na siku zimetimia.
Uliandikiwa operation.
Ndio.
Ehe.
Na siku zimetimia.
Ehe.
Akaniambia itabidi usubirie mpaka Alhamisi ukae hapa hospitali.
Ehe.
Nilijisikia vibaya. Nilimpigia mama simu, mama hakuniacha. Aliniombea. Ikafika siku ya Jumatano jioni, asubuhi wakaniacha, mchana wakaniacha. Nilikuwa na maumivu makali ya tumbo. Nikaenda, ilipofika saa 12 nikamwambia dokta najisikia vibaya. Akasema ripoti zako zinaonekana ungefanyiwa Jumanne, mbona mpaka sasa hivi? Akawapigia madokta wenzake, kila aliyekuwa anampigia ananiambia mimi anamwambia nimeondoka. Akabahatisha madokta wawili, nikaenda nikafanyiwa operation, nikatoka salama, japo mtoto alikuwa na changamoto.
Ehe.
Akaenda wakamfanyia matibabu, akachomwa sindano. Siku ya Jumamosi tukaruhusiwa. Nikakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, kitovu hakitoki, kikaanza kutoa usaha. Nikampigia baba, akamwombea mtoto. Huku nilikuwa namsumbua mama sana. Mama ubarikiwe, hukunichoka. Mwanangu alikuwa akilia, nikimwekea mafuta analia, kitovu kilikuwa kinamsumbua. Baada ya maombi, namshukuru Mungu, kaendelea kunywea taratibu mpaka sasa hivi mwanangu anaendelea vizuri, kitovu kimekauka, kimekuwa sawa, namshukuru Mungu.
Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Sasa hivi yuko salama.
Ndiyo, yupo salama.
Mungu ataendelea kumuinua na kumpigania.
Amen.
Baba, ninaruhusu neema yako. Hebu simama juu tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakurejeshea sifa na utukufu ya haya yote yaliyofanyika mahali hapa. Si kwa mkono wa mwanadamu, bali ni kwa mkono wako na ni kwa uweza wako. Sante Roho Mtakatifu yatendayo haya makuu. Sifa na utukufu vikurudie wewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na wote tuseme amen.
Amen.
Piga Yesu makofi na Mungu awabariki.
Amen. Amen. Amen.
Kuna kipengele nataka tukifanye kidogo. Haleluya.
Amina.